Kampeni hii Assemblies of God hivi inakoelekea, isipojitengeneza miaka 10 ijayo halitakuwa kanisa la kiroho tena. Unisikilize, sinalifahamu kwa miaka 56. Inapumulia mpira sasa hivi. Ikuta watu hata kuhubiri mpaka waweke sarakasi kwanza. Kwani unafikiri tuna uhai sasa? Mpaka kwanza walete sarakasi. Sarakasi, bonanza.
B, matamko kwenye mitandao kwa kanisa kuwa kanisa limekufa yanathibitisha wazo lake la na kuichafua TAG.
Kwani tunaposema kanisa kufa, yani tumekufa wote, kuanzia maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa na wachungaji. Ngoja niwatobolee sasa. Jamani, si kweli mzee Sasali? Yani ni wote tumekufa. Na mshukuru Baba Askofu Mtoka Mbali amesema wazi kwamba hii sio hali yetu. Sasa tunaposema kanisa limekufa, hatutazami washirika. Yani kanisa ni wa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, kila kitu humo. Yani wote tunaumwa, tunataka tiba. Ndiyo maana yake. Yani ni kwani hilo linahitaji ufunuo kulielewa? Maana kama kuomba, kwani nani anayeomba? Washirika waombi? Kama washirika waombi, unafikiri wachungaji wanaomba? Washirika hawezi kuacha kuomba kama wachungaji wanaomba. Wataachaje? Kwa sababu sura ya mshirika ni sura ya nani? Ya mchungaji wake. Wezi kumwinua Yesu kwa kucheza mpira, mkanyagane, mtukanane, baadaye mseme Yesu anaweza. Ujinga mkubwa anasema. Nafikiri tukinyamaza wote dini itapona, itakufa.
Kwamba kutokana na msimamo aliyoushikilia mchungaji Magembe, hivi sasa uwepo wake katika kanisa la TAG hauwezi kuwa na manufaa tena. Kwa hiyo kamati inaridhia kuondoka kwake. Mwangalizi kakimbia kwenu, jimbo likakimbia kwenu, taifa tumekuja kwenu, kuja kuwaokoa. Jamani, msiharibike. Na ninaomba mtulie, na ninaomba wasaidieni wenzenu. Wanakoelekea sio pazuri kama mnavyofikiria. Sio pazuri kama mnavyofikiria. Na ninawahakikishia mtakuja kuona sio pazuri. Na wewe uliopo hapa, kuna wengine wamekuja hapa kuangalia, hebu tuone kinaendelea nini. Na kushauri umeangalia na ubaki.